Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Tumeafikiwa tena kuweza kukusanyika katika klasi yetu ya Mandhry Motivational Class, na alhamdulillah leo tumeweza kupata wageni ambao ni wenyeji wa msikiti kama huu kwa muda mrefu. Shekhe letu Ustadh Khattab ameweza kutusharifisha leo kujumuika na sisi katika klasi hii ya Mandhry Motivational Class. Mwenyezi Mungu amjaze kheri. Ikiwa tuna wenyeji wetu wa kila siku au kila wakati wa kutoa zawadi wa kutoka msikiti Musa, tutaiona timu ya msikiti Musa imehudhuria hapa kuja kutusharifisha, na maratibu wetu wa hapa nyote, Mwenyezi Mungu atawajaza kheri inshallah, wakiongozana na mzee wetu na vice chairman wa msikiti Musa pale Tuombe Sheikh Ali, nyote hapa ni penu kama mnavyofahamu kila siku. Leo ndiyo siku ile ambao baada ya klasi hii kutoa mafunzo huwa twaulizana masuala ili kupata kufahamu, je, yale yaliyosomeshwa yamefahamika? Kwa hivyo leo tutaulizwa masuala, na ukiwa wewe umelijua hilo suala inua mkono, na atakayechagua yule ambaye ataruhusiwa kujibu suala kama lile ni Sheikh Salim hapa ndio atakupoint, huyu ndiye atafaa kujibu suala. Kama mnavyofahamu, likijibiwa nusu, mwenzako akijibu nusu, basi mtapata bahasha moja, lakini mtafanyaje? Mtagawanya. Suala kama linavyofahamika kwamba utaratibu na nidhamu ni kuwa na utulivu wakati linaulizwa suala, ili uweze kulifahamu lile suala ulijibu kwa namna inavyopaswa. Na moja kwa moja sasa hii nitaregesha microphone hii kwa chairman wa Mandhry Motivation Class Babu Ali ili aweze kutuongoza kwa siku hii ya leo. Tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, leo ni heshima kubwa kuwa na shekhe wetu hapa Sheikh Khattab, vile vile kuwa na wazee wetu ambao wametoka siwa hapa, ambao tuko na Sheikh Ali hapa, tuko na Sheikh Salim na maratibu wote, Ahmedi hapa, nyote ambao mumewacha shughuli zenu na kuja kuwashajiisha vijana, vile vile kutushajiisha na sisi vile vile ambayo tuko katika mfumo ule. Mimi bila kupoteza wakati katika kumkaribisha mgeni wetu, sisi lazima tunataka tumpe ule motisha ambao tuko nao, na si mwingine ule motisha ambao lau kila mmoja katika sisi vijana atausema ndani ya moyo wake, basi kama somo tulilosoma wiki iliyopita, words has power. Ukitaka kusema wewe here we are, manake ushajitolea wewe ndani viwavyo na viwe, here we are to do what? To serve Allah, kumtumikia Mwenyezi Mungu. Iko vasti katika kumtumikia Mwenyezi Mungu, ndia ni nyingi sana wewe. Moja wapo wewe ukiwa katika kuwatii wazazi wako, pia wewe you are serving Allah. Kwa hivyo hilo slogan tumpigieni sisi mgeni wetu aondoke hapa ana matumaini, kwa kuwa mtaa wetu Old Town kuna vijana ambao mimi hana hofu na sisi.
Na vile vile maratibu wetu, wageni wetu waipate hino slogan, maana ina maana makubwa sana, na kila ukikariria ndivyo ndani utakuwa vile ulivyo wewe. Kwa hivyo, bismillahir rahmanir rahim. Here we are. Here we are. Ready to serve Allah. Ready to serve Allah. Here we are. Here we are. Ready to serve our beloved Prophet. Ready to serve our beloved Prophet. Here we are. Here we are. Ready to serve our parents. Ready to serve our parents. Here we are. Here we are. Ready to make a difference. Ready to make a difference. Here we are. Here we are. Saying no to drugs. Saying no to drugs. Here we are. Here we are. Saying no to vaping. Saying no to vaping. Let come what may. Let come what may. It's a do or die. It's a do or die. It's not over. It's not over. Until we win. Until we win. Ya Allah. Ya Allah. Please help us. Please help us. And guide us. And guide us. Takbir. Allah. Takbir. Allah. Ashaupata ujumbe, ashaupata ujumbe, alhamdulillah. Ni wote tuwe na msimamo according to na hilo slogan yetu. Kwa hivyo inshallah taala twaanza maswali yetu sasa. Pale tulipofikiria wiki jana, leo tunataka tujaribu kama tutaweza kuyamaliza. Nataka uniambie kwa nini wewe ni genius. Ndani ya Qur'ani imezungumzwa wapi kama you are a genius?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina anaitwa Masud Muhammad. Swali liloulizwa na Ustadh Babu Ali ni kuwa kwa nini sisi kama binadamu wasema I am a genius? Ni kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika tumemuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa sawa.
Takbir! Mashallah, tabarakallah, tabarakallah.
Mashallah, naona suala limeweza kujibiwa kwa namna inavyopaswa na kwa dalili ya Qur'ani katika Suratu Tin. Jazahullahu khairan. Takbir. Allah. Moja kwa moja tungependa bahasha kama hii akabidhiwe na atufungulie Sheikh Ali kutoka Masjid Musa aweze kumkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi kama hii. Na huyu ni mwanafunzi ambao yuko Alidina High School na anakalia mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu. Mwenyezi Mungu amjalie inshallah minal faizina inshallah.
Sheikh Ali asema vile alivyofurahishwa ndani, basi ataka atoe zaidi pia hapa, kila ajaye atampongeza. Takbir!
Allahu Akbar.
500 ana 2000 atapaa huyo.
Takbir. Allahu Akbar.
Haya, changamkeni sasa, changamkeni, taja baada. Haya, hapa hakuna mambo ya baadaye.
Takbir. Mashallah, mashallah.
Tulizungumza the morning affirmation, tukasema katika one of the phrase ya morning affirmation, I am very capable. Sasa ieleze you are capable of what?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Fuad Jamal. Swali lasema I am capable.
Hiyo katika daily affirmations in the morning. Mimi nikisema I am capable, nasema I am capable of facing my fears. Waweza sema kwamba kwa students watu wengi fear yao ni maths, lakini asubuhi ukiamka ukisema I am capable of solving the maths problems, utazifanya zile ninio maswali ya maths utayafanya na utayasolve na utapata answers. Kwengine ukisema I am capable, waweza sema I am capable of standing in front of people. Kuna watu wengi fear yao ni kuzungumza mbele ya watu, lakini ukisema I am capable na subconscious mind yako ikakubali kwamba waweza kusimama mbele ya watu, basi utafanya. Shukran.
Takbir!
Allahu Akbar. Tungependa zawadi hizi akabidhiwe na mzee wetu pale bila taklif, Sheikh Ahmed. Twakuomba umkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi kwa kuweza kulijibu suala kama hili ipasavyo. Takbir. Jazakallahu khair Sheikh Ahmed. Barakallahu fik inshallah.
Salamu alaykum.
Salam.
Zile 2000 ziko ni kaniongezea hapa ama? Uko nani bwana?
Fuad Jamal.
Umefanya kwa sababu hizo 2000 ama uko na ghaira kama? Haya, bismillah. Mwenyezi Mungu akujalie inshallah.
Inshallah.
Saizi inshallah.
Jazakallahu khair. Amin inshallah.
Shukran.
Haya, moja kwa moja tunaondekea suala la tatu. Tayib.
Slogan yetu yasema here we are ready to serve Allah. Tutuambie hapa, uko tayari kumtumikia kwa Mwenyezi Mungu kwa njia gani?
Kwa jina naitwa Imran Muhammad, niko class 8. Niko tayari kuwatumikia wazazi wangu wawili. Niko tayari kuswali swala tano.
Anza tena.
Niko tayari kuwatii wazazi wangu wawili. Niko tayari kuswali swala tano.
Kweli. Sema la tatu. Njia gani nyingine wewe uko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Niko tayari kwenda njia nzuri, si mbaya.
Takbir! Haya, kufuata njia nzuri, ibada kubwa kumtumikia mzazi wako ni ibada that is worship. Hilo kila siku huwa tunalikariria sisi.
Naam. Tayib, naona ishara pale. Okay.
Jali kwa niaba yako napeana.
Nasema inshallah. Tayib.
Ndio
Sheikh Ali asema hawa waliojibu masala la kwanza na la pili na la tatu, yeye amewatuza tena ziada. Huyu amempa 1000 na yule amempa 1000.
Njoo njoo Sheikh Ali bwana. Njoo njoo.
Alojibu suala la kwanza alipata 2000.
Njoo.
Sheikh Ali, twakuomba wewe uje ukabidhi inshallah.
Njoo. Njoo njoo njoo. Haya sawa.
Inshallah kwa niaba amempa niaba mtoto wake inshallah. Takbir Allah. Takbir Allah.
Wewe utakwenda kwa pale utakunyia atakupa. Wewe nenda kule atakupatia, apate kuja kamera kule. Nenda kule kule.
Mzee, ngoja ngoja ngoja. Mzee wetu aliokaa katikati hapa, siku ya kujua jina, na kuomba uje ukabidhi zawadi inshallah. Mkabidhi huyo aliyojibu swala la tatu zawadi.
Alafu utapatia.
Takbir Allah.
Kama kwa
Allah. Bismillah, utamkabidhi zawadi.
Hussein.
Sheikh Hussein, mashallah.
Yala kamera, kamera.
Haya, inshallah.
Dini ya ziada ala na ziada kutoka kwa Sheikh Ali.
Barakallahu fika Sheikh Hussein.
Jina nani? Hussein pia.
Hussein pia, mashallah.
Mtoto Sheikh Ali anakabidhi kwa
Hussein Sheikh Ali.
Hussein Sheikh Ali, mashallah.
niaba ya Shukran.
Tayib, swala lingine.
Na kule huyo anapatiwa kabisa na Sheikh Ali. Hebu mchukua kabisa ile bonus yake bwana. Sio Sheikh Ali kule anampa, anapeana zawadi yake kule.
Chukua ule anapeana zawadi pale.
Mpe mwenyewe hiyo bwana.
Chukue tu.
Bismillah.
Ya gharama. Haya mashallah.
Yaqulu tabaraka wa taala fi kitabihi al-aziz, Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tuambie iko sura gani na ni aya ya ngapi?
Haya, nani atamka? Hebu turudie tena Sheikh Babu Ali swali. Haya, njoo. Haya, njoo. Bismillah. Haya, chap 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 chap, hatuna time sana leo. Ona umeinua kwa hamasa sana. Jina lako, miaka yako na klasi gani? Chap chap. Bismillah.
Salamu alaikum. Kwa jina naitwa Abdalla, niko class 5. Hiyo ni katika Suratul Isra ya 23. 3.
23.
3.
Haya, nani atamsaidia? Amepata upande mmoja huyu tayari kuna sehemu moja ya zawadi.
24.
Takbir!
Takugawanya hiyo sio?
Mashallah, mashallah. Hivi ndivyo masuala yanavyojibiwa. Naonekana masala yote hapa hayajajibiwa kubahatisha, wamejibu akiwa na uhakika. Takbir, Allah. Twamwomba ndugu yetu Ustadh Abdul Karim aje amkabidhi mwanafunzi wake zawadi. Ustadh Abdul Karim, falyatafadhal, umkabidhi mwanafunzi wako zawadi. Takbir, Allahu.
Mashaallah.
Mashallah. Sura Al-Isra aya 24.
Ngoja njoo njoo njoo. Sheikh Ali hapa anakukabidhi hapa. Naam. Apewe.
Mashallah, mashallah.
Apewe, apewe.
Mashallah.
Huyu utamwongeza yeye 500. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 1000 hiyo.
Takbir, Allahu Akbar.
Haya, unaona mambo hii, ikiwa tunasomesha muwe mko hapa kabisa, mambo namna hii sasa, naona insha Allah min alfaizin.
Mtoto furaha.
Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Nataka fasiri yake, nani ataifasiri hapa?
Tulia kidogo tupate mwingine kwanza. Nani haya, usikubali kuchukua zote huyo. Nani atajibu hiyo?
Rudia tena swali.
Bismillah, rudia tena swali.
Tunataka fasiri ya hiyo aya ambayo inasema wa qul rabbi irhamhuma wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Tumeisomesha na tukaifasiri wiki iliyopita.
Naam, bismillah. Naona nataka kujaribu, njoo swali.
Sema jina lako.
Naitwa Al-Haddad Ahmed na nimemaliza darasa la 8. Tafsiri ya hiyo aya ni kwamba Mungu awarehemu kama walivyonirehemu nilivyokuwa mdogo.
Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma.
Ngoja, na Mungu awarehemu kama
Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma.
na
Umejibu sehemu ya pili.
awahifadhie kutoka mabaya na kuwapa mazuri, rehma.
Ya pili amejibu wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Umesio umefasiri vipi?
Na Mungu awarehemu kama walivyonirehemu nilipokuwa mdogo.
Haya, sehemu ya kwanza amepata, tutataka sehemu ya pili, amejibu sehemu ya pili. Sehemu ya kwanza nani atamsaidia hapo? Igawanywe bahasha hapa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Masud Muhammad. Wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uwafinike kwa mbawa zako za huruma ya Allah. Waqul rabbi irhamhuma, na useme ya Allah warehemu wazazi wangu wawili kama rabbayani saghira, kama walivyonirehemu mimi nilivyokuwa mdogo.
Takbir!
Allah.
Sasa watashia hii.
Hiyo watashare tutapatia bonus.
Wakhfidh lahuma janaha dhulli. Wewe mtoto, Inamisha nguvu zako na kudra yako, sauti yako, yani uwezo wako uinamishe mbele ya nani? Ya wazazi wako, ili uwe mdhalilifu mbele ya wazazi wewe. Sawa, waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Takbir, Allahu akbar. Sasa hii mtagawanya.
Hiyo wacha mimi neja kuna shuruti pale. Nakuja kwanza shuruti aje toe bahasha hiyo kabisa.
Taib, naam Sheikh Ali. 500 500.
Ndio hapo ingie. Wacha shuruti atoe bahasha hiyo kwanza.
Takbir. Inshallah. Tumkaribisha shekhe wetu, mzee wetu Shuruti aje awakabidhi hawa waliojibu suala moja kwa pamoja, awakabidhi zawadi yao. Mtaipokea kwa pamoja, mtaipokea kwa pamoja. Tafadhal, ahlan wa sahlan, barakallahu fik. Mtaipokea kwa pamoja inshallah. Shikeni. Takbir, Allahu akbar. Allah, shukran.
Na hizi kwa niaba ya Sheikh Ali bonus. Kama kawaida.
500.
500 hii hapa. Naangalia kamera pale. 500 yako ishikilie vizuri, noti mpya haijaguswa na mtu.
500.
Kutoka kwa printer hii 500. Shukran Sheikh Ali, jazakallah khair.
Na ile mtagawanya. Masudi tampatia yake. Ha, inshallah.
Mwenyezi Mungu asema ndani ya Qur'ani, swala ina sifa mbili, inakukataza na sifa gani na sifa gani. Kwenye Qur'ani nikiwa nitaisoma aya nitakuwa nishakupa majibu kabisa. Swala inakukataza na mambo mawili, ueleze ni mambo gani haya mawili ambayo swala inakukataza, unakuwa huwezi kufanya mambo hayo ikiwa wewe waswali.
Naona mkono hapo umetangulia haraka sana. Bismillah. Jina, wapo klasi gani na miaka? Tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Arif Rahim, niko form 3 sasa hivi. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Hakika swala inakataza mambo machafu na madhambi, munkar.
Takbir! Mashaallah, mashaallah.
Tunamwomba Akbar, ratibu wetu katika msikiti wa Mandhry, aje amkabidhi mwanafunzi kama huyu zawadi. Karibu bwana Akbar. Takbir. Allah.
Tumuombee Sheikh Ali Kafi leo hapa, naona leo kila mmoja aruka angani leo.
Sawa.
Takbir.
Allahu
Na hii bonus kutoka kwa Akh Sheikh Ali bwana.
500.
500 mpya hizo mashallah.
Mashaallah.
Haya, mabruk inshallah.
Tayeb.
Haya, swali inayofuata, tell us one impact. Hii motivation class wewe ulitumia sifa moja ikakugeuza, tunataka kujua.
Haya, njoo jaribu wewe na nina hakika utapata. Njoo bismillah. Fanya haraka haraka. Haraka haraka. Jina, miaka yako ni kwa klasi gani? Haya, bismillah. Jibu swali.
Sogea, sogea wewe. Haya, sogea.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Ismail Muhammad.
Toa sauti, toa sauti.
Kwa majina naitwa Ismail Muhammad. Niko class 5. Hizo tena maswali.
Swali kuulize tena. Haya, hii ndio klasi wewe waja kila Ijumaa hapa eh. Umetumia njia gani ambapo umesoma hapa ikakugeuzia maisha yako wewe?
Yanifundisha masomo ya mbeleni na yanifundisha mambo mazuri kuja hapa.
Yote haya tujao hapa tusomesha mambo mazuri matupu. Ni kitu gani wewe ulikitumia ulisoma hapa ukaona hii klasi imekugeuza wewe maisha yako?
Ni kutokamana na
Haya,
Haya, wacha kusaidia huyu ndugu yako hapa mdogo. Wacha bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina naitwa Muhammad Omar. Kitu nyingine ambayo inanisaidia hapa ni tulifundishwa swala na motivation kama ya Ya nne,
Motivation, hebu tuambie ni kitu gani katika motivation wewe umesoma hapa kikakusaidia Muhammad maisha yako? Umetaja motivation, very true, we are here to motivate you.
Nisaidika vipi?
Kitu gani kilikumotivate wewe?
kubadilisha challenge yako na wakati wa sala ulipofika unaenda kuswali.
Haya, ametaja neno moja zito sana, to face your challenges. Takbir! Hilo asema ndilo kitu ambacho amejua katika hilo kazi, na hicho ndicho kitu muhimu sana, face your challenge. Kila siku watu tunasoma hivi. Kwa hivyo ajisabu. Mwingine nani atamsaidia hapa?
Huyu ashamashajiwa. Huyu wa kwanza. Anasema
Kuwatii wazazi na kuwatii wazazi.
Kitu kilichokufanya ukageuza maisha yako, tutataja kitu ya wazazi.
haya, njoo wewe. Ewe khayana. Fasta fasta.
Watu kama
Sema jina yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina yetu Abdunur Mahmud, shamaliza class 8. Kitu ambayo nigeuza hapa ni fear.
Takbir! Fear ieleze ilizungumzwa nini hapa mpaka wewe ikakugeuza fear.
How to conquer your fear.
Ndiyo, how to conquer your fear. Ni sehemu gani katika fear ulikuwa nayo wewe ukasoma hapa ikakuondokea wewe?
Nilikuwa siwezi kuzungumza public.
Mashaallah. Takbir! Kubwa kabisa, facing your fears. Haya, bismillah.
Tunakuomba ndugu yetu uliokaa nyuma ya Sheikh Ahmed, nyuma ya Sheikh Ahmed, tunakuomba uje ukabidhi zawadi inshallah, wakabidhi wanafunzi zawadi inshallah.
Nyuma Ahmed. Haya, nibaki na Sheikh Muhammad.
Tafadhali. Sheikh Muhammad, Sheikh Muhammad Abu Omar. Takbir.
Allahu Akbar.
Kuna change bwana, sasa ndio 500.
Watagawanya wote watatu.
Hii ile basi yenye change. Mpe
Wanagawanya wote watatu ama
Sawa sawa sawa. Lakini alojibu fuli huyu amepata, huyu akasema facing your challenges, na yule weza kumwangalia yule
aiba amepata. Inshallah.
halo yenye change.
Basi inshallah, tafadhali.
huyu akapata nzima, yule akapata, na huyu pia hapa wewe angalia weza kumpa nini yule mdogo pia amejaribu yeye.
Takbir. Huyu peke yake, huyu peke yake.
Haya, pokea pokea pokea. Sawa sawa.
Haya.
Alafu sasa ile
Habibi, maliza maliza. Maliza.
Pati ngapi?
Haya, wakati wenda.
Haya. Takbir. Na hii yatoka kwa Sheikh Ali 500, mtajua mtaigawanya vipi. Sawa bwana? Sitaki kuarusha yeye. Nenda pale mpe ule alijibu mkubwa, mtaigawanya. Hii ni 500. Mtagawanya watu watatu inshallah kwa roho ya Sheikh Ali.
Takbir.
Takbir. Allah.
Haya, tulizungumza huenda mzazi wako nyumbani akawa kwa sababu ya dawa anazotumia tabia yake ikageuka, akawa katika kuishi ana tabia ya ukali. Ikiwa mzazi wako yuko na tabia hiyo, na sababu tulizitaja kwa nini yuko vile, kwa sababu ya maradhi na dawa anazotumia. Wewe kama mtoto wa nyumba, wewe kama mtoto ambaye babako anakutizama, wewe uwe katika hali gani ili kumpa kutaraji radhi ya mzazi wako?
Anta hata niona wamejitahidi sana, jina, miaka na kachonjo kuja msaidia.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Kwa majina naitwa Muhammad Ahmed Alamin. Hiyo ansa ni utamuuliza, utamuonyesha zile vitu zile pesa zote utatumia kununua zile dawa, kununua zile drugs, na utamwonyesha pia kwa Mungu hapendi wale watu wanayotumia hiyo drugs.
Dawa yeye ana presha, ana sukari.
Mgonjwa.
Sasa zile dawa zinamfanya akawa tabia yake amekuwa mkali. Sasa wewe kama ni mtoto wake nyumbani, wewe uwe na tabia gani ili mzazi wako kumtuliza? Ndio swali yangu mimi.
Usikuwe kila masaa wamsumbua sumbua, usikuwe kila masaa una ile hamu Ya kufanya kitu ila mzazi wako asipende, usimwonyeshe ujeuri, usimwonyeshe ile kama wewe ndio mkubwa mkubwa.
Takbir!
Allah.
Hizo ishara tatu wamezitaja ni kubwa sana. Wewe usiwe mjeuri kama aya iliyotangulia, wahfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, umfinike mbawa za huruma mzazi wako kama alivyokufinika wewe ulipokuwa wewe ni mtoto.
Mashallah. Sorry sana.
Kwa hivyo mashaallah, Muhammad amepata hii aya. Angalia nani atakuja pale.
Nur, Sheikh Nur, umekaa nyuma huko, tutakuomba uje mkabidhi mwanafunzi zawadi inshallah. Sheikh Nur, nurun ala nur. Tafadhal mashkuran majura.
Aya, swali yafuata ya nafikiri itakuwa ya mwisho hii.
Takbir. Mbona sauti zimelala? Takbir. Bado. Takbir. Mashallah, Sheikh Nur. Barakallahu fik. Inna laka kabidhi zawadi yako.
Shukran.
Asante Sheikh Nur. Barakallahu fik. Akramakallah.
Ngoja tumpe bonus ya Sheikh Ali hapo. Bonus ya Sheikh Ali hii hapo bwana. 250 bwana. Sawa bwana.
Inshallah.
Barakallahu fik.
Inshallah. Shukran. Naam baba.
Sasa nakuachia wewe sasa.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.